Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Gominicus Mwasandube Edward. Namshukuru Mungu usiku wa leo amenipa nafasi ya kuwepo mbele yako mpenzi mtazamaji, kukuletea tena habari njema za neno la Mungu. Ninampenda sana Mungu na ninayapenda sana maneno yake. Mara nyingi huwa najiuliza na kutafakari kwamba mimi ni nani mpaka Mungu amenipa neema hiyo ya kumpenda yeye, lakini na kupenda maneno yake, lakini zaidi zaidi kunipa uzima mpaka siku ya leo. Manake wengi walitamani kuwa na uzima kama huu nilionao mimi kwa ajili ya kuzinena habari kama hizi, habari njema, lakini Mungu amewachukua, wametangulia mbele zake, lakini mimi kwa neema yake nipo tena. Ndio maana nimeona ni vema usiku wa leo tena tushirikishane habari hizi za neno la Mungu. Mungu wetu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, ndiye atupae neema, atupae nguvu ya kuyaongea maneno yake. Kwa hiyo usiku wa leo nitazungumza kitu kimoja kinaitwa nyakati za kutisha. Nyakati za kutisha. Tutaangalia hizo nyakati za kutisha ni kitu gani. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja kwenye kuongelea habari za nyakati za kutisha, tungeangalia kwa ufupi tu ni kitu gani ambacho Mungu ametupa kwa sasa ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kikaniepusha mimi, kikakuepusha wewe na nyakati za kutisha. Kabla sijaongea kwa habari ya nyakati za kutisha, nisome kitabu cha Tito 2 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 12. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu Mwokozi wetu. Kwa kabla sijaongelea hicho kipindi cha nyakati ngumu, niseme kwa sasa tuko kipindi cha neema ambacho Mungu ametujalia neema yake. Amesema neema yake imefunuliwa kwetu sisi sote, na hiyo neema ya Mungu ipo wazi wazi kabisa, inatufundisha kuukataa ubaya, inamfundisha mwanadamu kuukataa ubaya. Kwa kipindi hiki mwanadamu yuko huru kuchagua kwa upande wa Mungu. Anayeweza kuchagua kwa upande wa Mungu, basi Mungu yeye sio dikteta. Mungu yuko tayari kumpokea kwa yule ambaye anasema kwamba mimi kwa sasa nataka niishie mikononi mwa Mungu, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Biblia inasema kwamba neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, imefunuliwa kwangu, imefunuliwa kwako. Na hiyo neema ya Mungu inanifundisha mimi kuukataa ubaya, lakini inakufundisha wewe kuukataa ubaya. Ni kipindi ambacho tunasema ni kipindi cha uhuru. Mungu amemwacha mwanadamu aishi vile apendavyo. Na Mungu wetu kwa bahati nzuri sio dikteta ambaye anaweza akamlazimisha mtu aidha kufanya matendo mema au kufanya matendo mabaya. Mwanadamu ndiye anayechagua kwamba nifanye tendo jema au nifanye mabaya. Ni mwanadamu mwenyewe anachagua. Na katika kipindi hiki Mungu ametoa uhuru kabisa kwamba wanadamu waweze kuchagua, waweze kuchagua. Ni kipindi ambacho tunaona kuna amani, pako shwari, ingawa mtu anaweza akafikiri kwamba hiki ndio kipindi cha nyakati ngumu. Ukiona matukio mbalimbali yanayofanyika kwa wakati huu, kama ni mauaji na mambo mengine yanayohusiana hayo na vitu vingine, ni kipindi tu naweza nikasema kwamba naweza kawa ni kipindi tu cha maandalio ya zile nyakati ngumu, na sio maandalio in such, ni vitu vichache tu kwa wakati huu tunavyoviona, ambavyo kwa namna moja au nyingine ukiviangalia unasema ni vipindi vya kutisha, lakini nakwambia la hasha, hatuko katika kipindi cha kutisha kiasi kama hicho. Ni kipindi ambacho Mungu ameachilia neema yake kwa watu wake, wale wanaoamua Kumfuata yeye, wamfuate kwa uhuru, amlazimishi mtu yeyote, amlazimishi mtu. Mungu kama nilivyosema sio dikteta wa kuweza kumlazimisha mtu amfuate. Ndio maana nasema neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Yaani awe ni mtu mbaya mwovu, neema ya Mungu imefunuliwa kwake. Lakini anasema hii neema inawakataza watu wote kufanya ubaya. Inakataza kufanya ubaya. Watu wanatakiwa kipindi hiki ambacho Mungu ametoa uhuru wa kumchagua yeye, watu wanatakiwa wamchague Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu kipo kipindi kinaitwa cha nyakati ngumu kinakuja, ambacho hakutakuwa tena na uhuru kama tulio nao leo wa kumchagua Yesu na kumfuata Yesu. Ni kipindi ambacho ni cha hatari. Sasa kipindi hicho ni kipindi gani? Nyakati za kutisha. Kipindi cha nyakati za kutisha au nyakati ngumu, lakini nikiite tu kipindi cha nyakati za kutisha. Kabla sijaongelea yaliyomo katika kipindi hicho cha nyakati za kutisha, tusome kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 21 hadi 24. Mathayo 24 mstari wa 21 hadi wa 24. Kama unafungua Biblia yako, soma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 21 hadi wa 24. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Biblia inatuambia kwamba zipo nyakati za kutisha kama nilivyosoma kwamba kipindi hicho kitakuwa na tabu, kutakuwa na dhiki ambayo haijapata kutokea tokea kuwepo kwa ulimwengu. Kutakuwa ni wakati wa kutisha, wakati wa tabu. Watatokea watu wengi, manabii, watu wengi wa uongo watatokea, watawadanganya wengi, watawadanganya wengi. Ngoja nirudie tena kusoma hapa mtazamaji, mstari wa 21 unasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambao haijatokea namna tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Tangu ulimwengu ulipoumbwa mpaka sasa haitakuwepo kamwe taabu kama hiyo. Kwa kutakuwa na mambo mengi, kutakuwa na mambo mengi sana ya kutisha katika ulimwengu huu. Ndio maana nimesema ni nyakati za kutisha, kwa sababu yatakuwepo mambo mengi ya kutisha. Na wakati huo tunasema utatokea lini? Utatokea lini? Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kwa sasa Yesu ametoa uhuru, Mungu ametoa uhuru wa kumfuata. Sasa wale watu watakaokataa kumfuata Yesu, ambao hawataki kumfuata Yesu kwa sasa, yaani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio watakutana na hicho kipindi cha nyakati ngumu au cha nyakati za kutisha. Itakuwa ni kipindi ambacho kitatokea baada ya Yesu kulinyakua kanisa lake. Baada ya Yesu kulinyakua kanisa lake, tunaelezwa kwamba kutakuwa na matukio mengi. Yesu kabla hajalinyakua kanisa, watu wote waliokufa watafufuliwa. Watakaofufuliwa watakuwa watu wa namna mbili. Wapo watu waliofufuliwa, watakaokuwa wamefufuliwa, ambao walitenda mema katika maisha yao ya hapa duniani. Hao watakwenda kumlaki Yesu hewani mawinguni, watapaa pamoja na Yesu mawinguni. Lakini wale ambao watafufuliwa, lakini itaonekana kwamba hawakuishi maisha matakatifu hapa duniani, watabaki. Sasa watabaki hapa duniani.
Hao ndio watakaokutana na hizo nyakati za kutisha ambazo tunazisema nyakati za kutisha. Na mnasema watu hao waliomkubali na kumfuata Yesu hawataingia katika kipindi hicho, hawataingia katika nyakati hizo za kutisha. Wale waliokubali kumfuata Yesu wao wataokoka. Maana kwamba Yesu atakapokuja kuchukua watu wake waliomkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu hao watakuwa ni miongoni mwa wale watakaokuwa wametwaliwa. Lakini wale wote ambao walimkataa Yesu, walimkataa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambao wakati Yesu analichukua kanisa lake, analinyakua kanisa lake, watabaki duniani. Watu hao ndio watakaokutana na nyakati hizo za kutisha, ndio watakaokutana na nyakati hizo za kutisha. Wapo watu wanachukulia kwamba nyakati za kutisha kama ni hadithi fulani, kwamba ni kitu ambacho si halisia. Lakini nikwambie mpenzi mtazamaji unayenisikiliza usiku huu, nyakati za kutisha ni mambo halisi ambayo yatawapata wanadamu na ulimwengu na dunia nzima, ambao walikataa kutenda mema, walikataa kuyaachilia maisha yao kwa Yesu. Hizo nyakati zipo, zinakuja, si kama hadithi kama unavyodhania, si hadithi. Nyakati za kutisha ni nyakati halisi ambazo zinakuja. Kwa hiyo kinachotakiwa ujiandae, ujiandae. Unalo chaguo moja tu. Chaguo lenyewe ni kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumkubali Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Bila hivyo utakutana na kipindi hicho cha nyakati za kutisha. Nyakati za kutisha. Nyakati za kutisha zitadumu kwa muda wa miaka 7. Zitadumu kwa muda wa miaka 7. Ukisoma kitabu kile cha Danieli 9:27 inajaribu kuelezea mgawanyo wa nyakati hizo, kwamba miaka 7 hiyo itagawanywa sehemu mbili. Kutakuwa na miaka 3.5. Kipindi cha miaka 3.5 kitakuwa na amani na usalama. Yaani mtu atakayekuwa anatawala kipindi hicho baada ya Yesu kulichukua kanisa, kulitoa kanisa lake, ambaye tunamuita ni mnyama. Tukizungumzia mnyama, tunazungumzia mtu ambaye atakuwa na roho mbaya kama ya mnyama, naye si mwingine, atakuwa ni mfalme ambaye atakuwa anatawala kipindi hicho pamoja na nabii wa uongo. Watatengeneza mazingira ya kuwepo kwa amani na usalama kwa taifa la Israeli katika miaka 3.5, kati ya ile miaka 7 ambayo nimeisema, miaka 3.5, hawa watu, huyu mnyama ambaye ni mfalme atakayekuwa anatawala na mpinga Kristo atakayekuwa anatawala kipindi hicho, atatengeneza mazingira, itaonekana katika dunia hii kwa muda wa miaka 3.5 kuna mazingira ya usalama. Kutakuwa na usalama kabisa, watu watafurahia na watamuona kwamba huyu ni kiongozi ambaye anawafaa, anawafaa. Lakini baada ya miaka 3.5 kuisha, mtu huyo atawabadilikia, huyo atawabadilikia. Ataanza kuwatesa watu, ataanza kuwashinikiza watu wamkatae Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Maanake kumbuka kipindi hicho, kwa kuwa Mungu ni wa neema na ni wa rehema, pamoja na kwamba watu watamkataa katika kipindi hiki, lakini bado Mungu ataendelea kuwatafuta watu, ataendelea kuwatafuta watu. Kwa huyu atabadilika, atabadilika, maanake atawakataza watu wasimkubali Yesu. Mungu atatuma mashahidi wake wawili kwa ajili ya kuhubiri Injili, ili watu waweze kuokolewa kwenye mji wa Yerusalemu. Watatumwa hao mashahidi. Lakini huyu mtu ambaye anaitwa mnyama na askari wake watawaua hao watu wawili au mashahidi wa Mungu ambao watakuwa wametumwa kwa ajili ya Kuhubiri Injili kwa kipindi hicho. Kumbuka kwamba Mungu hawezi kukubali mtu akaingia jehanamu kiurahisi. Kwa hiyo atafanya jitihada kuhakikisha kwamba watu wanahubiriwa Injili. Atatuma mashahidi wawili, lakini huyu mnyama atawaua mashahidi hao, atawaua. Lakini Mungu baada ya wale mashahidi wawili kuuawa, atatuma watu wengine kutoka mbinguni 144,000. Kumbuka tunapozungumzia kipindi cha nyakati za kutisha, tunaongelea mambo mawili. Tunaongelea wale watu ambao tayari watakuwa wametwaliwa kwenda mbinguni, wamechukuliwa na Yesu kwenda mbinguni. Lakini wapo watu watakaokuwa wamebaki. Sasa Mungu ataendelea kufanya jitihada kuhakikisha kwamba wale waliobaki yamkini na wenyewe waweze kupata neema hiyo ya wokovu. Nimezungumza habari za mashahidi wawili ambao watatumwa kwa ajili ya kushuhudia watu, kuhakikisha kwamba watu wanamkataa mnyama na kupokea chapa yake, pokea chapa ya mnyama na kumkubali mnyama. Yaani nazungumza kwamba nabii wa uongo na huyu mfalme atakayetawala dunia, kwa sababu mnyama ni kiongozi wa dini ambaye atatokea baharini. Na tunaposema baharini, kiongozi wa dini huyo tuna maana kwamba atatokea hapa duniani. Na kwa tafsiri ya ndani kidogo, tunaposema bahari, bahari ni sawa na dunia. Kwa hiyo unasema mnyama atatokea baharini. Naye huyu mnyama atakuwa na sura mbili. Atakuwa na sura ya nabii wa uongo, atakuwa na sura ya mtawala. Sasa huyu ndiye ambaye atawaua wale mashahidi wawili, lakini baada ya hapo Mungu tena atatuma watu wengine 144,000 kwa ajili ya kushuhudia zaidi, lakini nao watauawa na huyu mnyama. Lakini Mungu kwa uweza wake na nguvu zake atawafufua hao watu 144,000, atawafufua. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba wapo watu katika kipindi hicho watamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Lakini wapo watu pia ambao watamkataa, ambao wanasema kwamba ni kipindi kigumu, watakuwa ni watu wachache sana ambao watamwamini Yesu kipindi hicho. Lakini tunaambiwa kwamba huyu mnyama atawaua hao watu wote, atajaribu kuwaua hao watu wote ambao watamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wenyewe atajaribu kuwaua huyu mnyama. Kwa hiyo itakuwa ni kipindi kigumu sana. Sipati picha itakuwaje, lakini watu watakuwa wanakatwa viungo, kwamba unamwamini Yesu, ninamwamini, unakatwa mkono, unakatwa mguu, mpaka mwili wote unaisha. Kwa kila mmoja atajiokoa kwa yeye mwenyewe, kwa sababu Yesu alishamaliza kazi yake msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipindi hicho wale wote waliomkataa Yesu kwa sasa watalazimika kujiokoa wao wenyewe, maana itakuwa ni nyakati za kutisha kama nilivyosema, itakuwa ni nyakati za kutisha. Baada ya kueleza maelezo hayo, kile lengo la somo hili, wakati tunaendelea kunisikiliza mpenzi mtazamaji, kwamba unatakiwa uchukue hatua kwa sasa. Saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Kimkataa Yesu sasa, jiandae kukutana na nyakati za kutisha ambazo sidhani kama zitakuacha salama, kwa sababu kutakuwa na mateso makali sana, kama kipindi hiki cha neema ambacho umepewa uhuru wa kuchagua kumfuata Yesu au kutokumfuata, umeshindwa kumfuata Yesu. Tambua kipindi hicho kitakuwa ni kipindi kigumu sana, kitakuwa ni kipindi kigumu sana. Kipindi hicho nini kitakuwa kinaendelea wakati huo? Wakati Yesu tayari atakuwa ameshatwaa kanisa lake, huyo mnyama ameshawastarehesha watu kwa miaka 3.5, wakamwamini, wakaona kabisa kwamba huyu ni mtu sahihi, ni kiongozi sahihi wa kututawala. Akawa amewaaminisha watu kwa muda wa miaka 3.5, lakini baadaye anawabadilikia hao watu, anaanza kuwatesa. Nini kitakachokuwa kinaendelea kwa wakati huo?
Hizo nyakati za kutisha ni zipi zitakazokuwa zinaendelea wakati huo? Kutakuwa na vita kila mahali. Watu watakuwa wanakimbia huku na huku. Utakuwa unajaribu kwamba labda niende huku, unashangaa mabomu yanapigwa. Mnyama atawachanganya watu, atasababisha ghasia na vita. Taifa na taifa litaenda kupigana. Kutakuwa hakuna amani tena. Manake tayari miaka 3.5 ile imepita. Sasa mnyama ameanza kufanya kazi yake. Atapewa uwezo mkubwa sana na shetani huyu mtu wa kutenda kazi. Atapewa uwezo mkubwa sana ko atasababisha vita, kutakuwa na vurugu, kutakuwa na machafuko, vita ambavyo hujawahi kuvishuhudia tokea dunia hii imeumbwa. Vita vikali sana vitakuwepo, vitakuwa vinaendelea kwa kipindi hicho. Njaa ambayo haijapata kutokea itakuwepo. Watu watatamani kulana hata wao wenyewe, lakini haitawezekana. Haitawezekana. Utatamani kumla mwenzako, lakini na yeye atakuwa anatamani kukula wewe. Kutakuwa na njaa ya kutisha. Njaa ya kutisha. Watu watatangatanga huku na huku kutafuta chakula, lakini kwa wakati huo inawezekana kusiwe na chakula. Kutakuwa na njaa kila mahali. Huyu mnyama atasababisha mauti na vifo, ataua zaidi ya robo ya watu watakao kuwepo duniani kwa kipindi hicho. Huyu mnyama. Huo ni wakati wa kutisha. Ogopa usikutane na kipindi hicho. Ni kipindi cha hatari, cha kutisha. Napozungumzia watu duniani, ni mabilioni kadhaa ya watu hapo duniani. Lakini kumbuka, robo ya watu, si chini ya watu bilioni 2 duniani watakufa kwa kipindi hicho. Watakufa. Watakufa katika kipindi cha, atasababisha vifo, ataleta mauti, kuua watu duniani. Huyu mnyama ambaye atakuwa amepewa nguvu ya kutawala, lakini nguvu kama kiongozi wa dini. Kwa hiyo pia kutakuwa na matetemeko ya hapa na pale, matetemeko ya kutisha. Tunaona leo kuna tetemeko. Tetemeko likitokea, watu wanakimbia huku na huku, watu wanatoka majumbani. Tunashuhudia matetemeko yakitokea sehemu mbalimbali duniani, namna uharibifu ambao unatokea kwa matetemeko hayo. Lakini yale matetemeko tunayoyaona sasa ni matetemeko yenye nguvu kidogo sana. Lakini kipindi hicho kutakuwa na matetemeko, matetemeko ya kutisha. Nyumba zitasambaa, zitabomoka, magorofa yataanguka. Hakutakuwa na salama tena duniani. Hakutakuwa na salama. Kwa maana hiyo ni wakati wa kufanya maamuzi. Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya kufanya maamuzi ni sasa. Nyakati hizo zitakuwa za kutisha. Kutakuwa na mvua ya moto. Moto utanyesha kama mvua kutoka mbinguni. Naona mvua tu inatukimbiza. Yaani ukisikia tu mvua inataka kunyesha, ukiona tu mvua, dalili za mawingu na nini, unakimbia haraka kwenda kujisitiri, aidha kwenye manyumba ya watu au nyumbani kwako. Sasa itanyesha mvua ya moto. Mvua ya moto. Moto tu huu tunaoufahamu ambao tunatumia kupikia. Hata kapunje kadogo tu ka moto kakikugusa au kidole au mguu, unajisikia maumivu makali. Sasa kipindi hicho unatembea barabarani, unakutana na mvua ya moto inanyesha, inakunyeshea. Sababu sasa yule ambaye ametoa neema, ambaye alikuwa na uwezo wa kuzuia machafuko hayo na vitu hivyo, hayupo. Amechukua watu wake, ameenda nao, na yeye mwenyewe hayupo tena. Kwa hiyo yupo mharibifu ndiye anayefanya hivyo vitu. Kwa hiyo jambo hilo la kutisha la moto litawafadhaisha wanadamu, litafadhaisha dunia, kwa sababu kama tulivyosoma katika kitabu chetu, katika andiko letu la msingi pale, kwamba hiyo taabu na shida haijawahi kutokea tokea kuumbwa kwa ulimwengu.
Tokea ulimwengu huu umeumbwa kwa mara ya mwisho tunazungumzia habari za Sodoma na Gomora, ambapo Mungu ndipo alipoachiliaga kiberiti cha moto kateketeza mji wa Sodoma na Gomora. Lakini kwa wakati ambao unakuja kutakuwa ni mvua dunia nzima, mvua ya moto inanyesha dunia nzima. Fikiria ndugu yangu, utakimbilia wapi wakati huo? Utakimbilia wapi? Wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa kumpokea Yesu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Usisubiri mpaka nyakati hizo za kutisha za moto kutoka mbinguni ukushukie, ndipo uchukue maamuzi ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Theluthi ya bahari itabadilika kwa damu katika hizo nyakati za kutisha. Theluthi ya bahari itakuwa damu. Viumbe wote baharini watakufa, sababu maji yakishabadilika kwa damu, hakuna tena oksijeni mle ndani ya maji ambayo inaweza kumwezesha samaki au nyangumi au papa au kiumbe chochote kinachoishi majini kuweza kupumua. Kwa hiyo maji yatabadilika kwa damu. Bahari zote, theluthi ya bahari kutakuwa na damu tupu imetapakaa. Damu ni kitu cha kutisha kama unavyofahamu, ni kitu cha kutisha. Ukiona tu damu ya mtu hapa imemwagika, aidha amejikata kidole au mguu kidogo, kila mmoja hawezi kutamani kuangalia mazingira ya huyo mtu. Lakini tunaambiwa ya kwamba kipindi hicho kitakuwa ni kipindi cha kutisha. Bahari itabadilika kwa damu. Sio bahari tu, hata mito. Naambiwa pia mito na yenyewe itabadilika kwa damu. Kuna samaki mle, naambiwa kama nilivyosema kwamba watakufa. Mito tuliozoea kuchota maji, maji yale yatabadilika kwa machungu. Kwa hata kama una kiu, hutoweza kwenda kuchota hayo maji ukanywa. Yatakuwa ni machungu kabisa, uchungu ambao haujawahi kuusikia wala kuuhisi tokea ulimwengu huu ulipoumbwa. Kwa jua na mwezi itakuwa giza, kutakuwa giza, giza kubwa. Jua litabadilishwa, badala ya kutoa mwanga litatoa giza. Nyota nyingi kutoka mbinguni zitaanguka kwa wakati huo. Ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho ni cha kutisha. Usisubiri mpaka kipindi hicho kikufikie. Ni wakati wa kufanya maamuzi, kuepuka hukumu ya Mungu dhidi ya wanadamu waliomkataa yeye. Hiyo ni hukumu ya Mungu ambayo inakuja kwa wanadamu wote waliomkataa Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio watakaokutana na kipindi hicho. Lakini wewe ukimkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa sasa, utaokoka. Nyakati hizo za kutisha hazitakupata. Hazitakupata nyakati hizo za kutisha. Ni swala la kufanya maamuzi ya kubadilisha maisha yako, kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakuokoa, nawe utaepuka nyakati hizo za kutisha, hazitakupata. Hazitakupata kwa sababu Bwana Yesu atakapokuja atakuchukua kwenda mawinguni, atakuchukua utakwenda kutawala naye pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya hapo tunaona kabisa kwamba Mungu ataagiza malaika. Malaika hao watakuwa wanne. Malaika wanne. Hawa malaika wataongoza jeshi la watu milioni 200. Milioni 200. Watu milioni 200 ambao watakuja duniani na wataua theluthi ya watu waliobaki duniani kwa kipindi hicho. Kumbuka tunazungumzia, kama nilivyosema, niendelee kukukumbusha kwamba tunazungumzia sura mbili. Tunaongelea hali itakavyokuwa kule mbinguni.
Mbinguni kutakuwa na mazingira gani? Hapo Yesu ameshachukua watu wake, yuko nao mbinguni. Lakini duniani nini kinachoendelea? Kwa hiyo yatakuwepo mawasiliano ya kule mbinguni na duniani. Sasa kuna watu ambao watakuwa bado wanaendelea kuishi duniani. Malaika hao wanne wakiongoza jeshi la watu milioni 200 watakuja kuua tena watu wengine waliobaki duniani kama theluthi moja watawaua. Watawaua. Kumbuka kwamba hapo ni ghadhabu ya Mungu, ni hukumu ya Mungu. Maana kipindi cha neema ambacho ni cha sasa, ambacho Mungu ameachilia kila mmoja kumwendea yeye kwa uhuru, kitakuwa kimepita. Kwa hiyo tutakuwa tunaongelea habari za hali itakavyokuwa duniani